Serikali ya Taita Taveta ikishirikiana na washikadau wa ufugaji wamekutana kujadili mikakati ya kukabiliana na baadhi ya changamoto katika sekta hiyo kama vile soko, sera nzuri na kuimarisha mapato kwa wakulima, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Voi.
Washikadau wa ufugaji katika kaunti ya Taita Taveta wameweza kukongamana hapa Voi katika swala zima la kujadiliana baadhi tu ya changamoto ambazo zinawakumba ikihusiana swala zima la soko kwa mifugo yao, vile vile changamoto ya uwezekano wa kupatikana maradhi kutokana na mifugo yao, hasa ikizingatiwa kwamba mashamba ya malisho yanapakana na mbuga ya kitaifa ya Tsavo. Na hivyo sasa tutakuwa tunapata kusikia baadhi tu ya kauli ya mwenyekiti wa mashamba ya malisho katika kaunti ya Taita Taveta, vile vile pia baadhi ya viongozi akiwemo gavana wa kaunti ya Taita Taveta wakizungumzia mikakati ambayo wataweka ama wanaweka kuhakikisha sekta hii ya ufugaji inaimarika.
Wakati government ilikuwa imekubaliana na World Health Organization ya mifugo kuwa wafanye Taita Taveta kuwa a disease free zone, na lakini ikawa watu wa Ministry of Livestock or Wildlife walikuwa hawajui, and the idea was to remove all wildlife from the ranches, uondoe pundamilia wote, uondoe ndovu wote, uondoe vifaru, kila mnyama ambaye ni wa pori walikuwa aondolewe katika ranch, then you fence the whole of these ranches. Sasa ilikuwa ni mkono mmoja unafanya mambo mengine, wa serikali mwingine haujui. So when this program started, ndio akaanza kusema livestock disease free zone in Taita, but it never happened. So watu wa wildlife walipojua wakacounter hiyo. So Taita Taveta kuna magonjwa kama mahali pengine, lakini wanasema disease free zone kwa sababu wanataka kutake advantage ili waje hapa kwetu. So we need mipangilio ambayo ni ya vaccination, county government pamoja na sisi.
Ambayo tumezungumza nimeyasikia yakitajwa na mwenyekiti na hata CEO wenu. Masuala ya sera na mwelekeo ni muhimu yashughulikiwe na departments zetu wamesikia, maanake hapo ndio inaanzia. Kwa hivyo kushughulikia sera ili watu waweze kuelewa mielekeo kamili ni gani, kushughulikia sheria zile ni za muhimu. Kwa mfano kuna hiyo ya livestock imetajwa, ilishughulikiwa awali lakini haijawahi kamilika. Why not? Hiyo ni kujipa timeline, tuhakikishe kwamba imefanyika, maanake itatusaidia katika mambo mengi.
Ensure all those issues raised by the chairman and the CEO, can please note them down, na mwe mkiripoti kwangu every month on the same to see how we are faring on. Kama ni madaktari wao visit hizi ranchers, that idea which was brought by the first governor ile ya kutengeneza ng'ombe ya Taita Taveta mpaka they went to Botswana. Let us realize, because the biggest problem with us Taitas and Tavetas, leadership. Huwezi kuongoza ati siku miaka 5, miaka 3 ufaulu. You have to take some good time. Tungemwacha Mrutu by then, hiyo idea ingekuwa ishakuwa realized. But because I'm almost replica to him, give me time so that tutengeneze hii kitu. Tushikane, hiyo idea ikuwe realized.
Na sehemu hizi zinakuja wakati ambapo serikali kuu inashinikiza lazima mifugo waweze kufanyiwa chanjo ili waweze kukingwa dhidi ya magonjwa mbalimbali. Lakini pia swala hilo limeweza kupokewa kivingine na baadhi tu ya wafugaji huku wakipinga swala zima la chanjo, na tutakuwa tunasubiri kuona vipi katika wafugaji wa kaunti ya Taita Taveta wazungumziaje kuhusiana na swala hilo katika siku za hivi karibuni ama siku za hapo baadaye. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana Hezron Kimari kwa taarifa hiyo. Waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi aliandikisha taarifa.